Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili ya siku ya leo ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo kule Kiambu County, Limuru. William Samoei Ruto amerudi tena kule Mlima Kenya ili kuangalia vile mambo yalivyo, kama bado ni one term ama Wakikuyu wameanza kukubali kumchagua tena kwenye uchaguzi mwingine ujao wa mwaka wa 2027. Lakini kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, bado mambo ni magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kukubalika tena kule Mlima Kenya. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, siku chache baada ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuonekana kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi, ambapo alikutana na Rais William Samoei Ruto. Siku chache baadaye tunaona ya kwamba William Samoei Ruto ameamua kule Mlima Kenya, Kiambu County, ambako ndio manyumbani kwake rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Inaonekana kuna jambo ambalo limeanza kutengenezwa kati ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Rais William Samoei Ruto. Hatujui kama rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mwingine wa urais pale mwaka wa 2027. Kwa sasa hivi kibarua kiko kwa upande wa William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba anaendelea kukubalika pale ground, kuhakikisha kwamba anaendelea kuzitimiza zile ahadi ambazo alikuwa amewapromise watu wa Mlima Kenya. Lakini William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ni kama hana ajenda ingine kubwa ya kuwafanyia wananchi, kwa sababu kila mahali ambapo anaenda yeye anaendelea tu kusema mambo ya affordable housing itaajiri vijana 600,000, kama vile ambavyo amesema siku ya leo, watazamaji wangu, eti affordable housing itawaajiri vijana 600,000. Lakini watazamaji wangu, mnastahili kujua kwamba huu mradi wa affordable housing utakuja kutamatika, kwa sababu si mradi ambao utaishi milele. Utafika mahali hiyo affordable housing ikomeshwe. Na sasa wale vijana ambao walikuwa wanafanya kazi pale wataenda wapi? Kwa sababu vijana wa Gen Z wamekuwa wakilia ya kwamba hawana kazi. Na sasa unaona zile kazi ambazo zinapatikana ni za muda mfupi tu. William Samoei Ruto anastahili kutafuta kazi ambazo hawa vijana watazifurahia mpaka kwenye uzee wao. William Samoei Ruto akiwa kule Limuru, Kiambu County siku ya leo amekumbana na changamoto kadhaa. Unajua kwamba anadhani ya kwamba watu wa Mlima Kenya wamesahau yale mambo ambayo yeye alimfanyia Rigathi Gachagua kwa kumsaliti na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watu wa Mlima Kenya wamenyamaza tu, na si eti hawatompokelea William Samoei Ruto, watampokelea tu kama rais, lakini pale mwaka wa 2027 ndio msema kweli. William Samoei Ruto amekuwa akiogopa sana kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu anajua watu wa Mlima Kenya sasa hivi wanaimba one term. Na unaona sasa hivi watazamaji wangu, wakati Rigathi Gachagua hayuko hapa nchini Kenya, mambo yanaonekana yametulia, na ndio unaona Rais William Samoei Ruto ameamua kuingia kule ground Kiambu County siku ya leo ili aendelee na ziara zake za maendeleo. Lakini kama Rigathi Gachagua angekuwa hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, unajua zile ni ngome za Rigathi Gachagua. Hayo ni maeneo ambayo Rigathi Gachagua anakubalika sana. Kwa hivyo unaona ingekuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto pengine kuelekea kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua kuwa kule Marekani inakuwa ni advantage kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu unajua Rigathi Gachagua hivi ndio tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, hasa kutoka pale Mlima Kenya. Watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule Kiambu County, kwenye lile eneo la Limuru, huku akiendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na kuwafanyia wananchi maendeleo. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe wa watazamaji wangu, ningependa kukuomba tena mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yenye atakuja kusimamisha program ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 600,000, ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Huyo ni mtu ako na maono, huyo ni mtu ako na mpango, huyo ni mtu ako na akili. Huyo ni mjinga, si mjinga? Ni mpumbavu ama si mpumbavu?
Ni mshenzi ama si mshenzi? Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja bwana, tumeelewana? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Sikizeni, mimi nawaambia wale majamaa, si ndio? Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wa kwenda kuwadanganya. Tunaelewana? Don't blackmail us. Don't threaten us. We have a plan. We have a program. We are transforming Kenya because we have an agenda for our nation. Wale wa jamaa wengine, they have no agenda, they have no plan, they have no vision, they have hata akili hawana. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Limuru hoye! Basi nyinyi mnajua sawa sawa, si nyinyi mnajua leo tuko na mchezo ya Harambee Stars. Wale wana Harambee Stars, mimi niliambia Harambee Stars kila game wakishinda, kila mchezaji shilingi milioni 1 moja moja moja. Wakienda draw na walipa nusu milioni kila mmoja wao, na tayari ile walishinda nilishawalipa milioni 1 moja. Ile draw ya juzi nimewalipa half a million kila mtu ya wale Harambee Stars. Leo mimi naomba nyinyi wa Kenya tuwaombee ndugu zetu Harambee Stars ili washinde game ya leo. Wangapi wanaombea Harambee Stars? Nione jameni, si ndio? Na nimesema kila mtu acheze kama yeye. Wale wachezaji wetu Harambee Stars wacheze kama wao, nyinyi mafans mucheze kama nyinyi, na mimi nitacheza kama mimi, ndio Harambee Stars iweze kufaulu. Tuko pamoja? Wakifunga bao nyinyi mnashangilia, mimi ninalipa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo siku ya leo ambako William Samoei Ruto ameenda kuzindua miradi ya affordable housing na kuwafanyia watu wa Kiambu County maendeleo. Lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza na huu mkutano wa William Samoei Ruto ni kwamba watu wote ambao wameruhusiwa kuingia mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa anafanya mkutano wa siku ya leo, bado William Samoei Ruto hajaanza kuingia pale ground ndio ajue zile changamoto ambazo atakumbana nazo. Bado hajaanza kufanya kampeni zake. Akianza kampeni zake ndio atajionea picha kamili ya watu wa Mlima Kenya kama bado wako kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza ama wamejitenga na utawala wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto sasa hivi kama vile ambavyo mnaona anazidi kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya kwa kujaribu kuwafanyia maendeleo, kujaribu kuwaletea empowerment program, lakini bado licha na hizi empowerment program zote, watazamaji wangu, kubadili nia ya watu wa Mlima Kenya kumfurusha William Samoei Ruto mwaka wa 2027 ni jambo ambalo litakuwa ni gumu. Unaona bado William Samoei Ruto kuna sehemu kule Mlima Kenya amekuwa akikuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa. Viongozi wake kama naibu wa rais Kithure Kindiki, unapata mikutano zake za empowerment zinavurugwa, watu wanapora, wanaiba. So inakuwa ni aibu kwa William Samoei Ruto kukubalika tena kule Mlima Kenya ama kufanya ziara zake za kisiasa ama maendeleo kule Mlima Kenya, eneo ambalo anajua alivunja uhusiano mzuri na wao, ile imani ambayo ilikuwa hapo awali na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi haipo tena, na itamchukua William Samoei Ruto, itamgharimu pesa, itamgharimu wakati ili kufanya watu wa Mlima Kenya wampigie kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Unajua watazamaji wangu, baada ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuonekana kule State House, watu wengi walidhani ya kwamba sasa ni kama rais mstaafu ameamua kufanya kazi na William Samoei Ruto. Sio hivyo watazamaji wangu, na kitu kimoja mnastahili kujua ni kwamba wananchi ndio wako na uwezo wa kuchagua viongozi, sio hawa viongozi. Hawa viongozi mwisho wa siku watakuja pale ground, na kwa hivyo William Samoei Ruto mwisho wa siku, hata kama ako na uhusiano mzuri na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Bado atakuja pale ground aanze kuomba kura, na wale watu ambao anaomba kura, kumbuka ni watu ambao aliwasaliti kwa kumimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo William Samoei Ruto bado anazidi kufanya ziara zake za maendeleo kule ground, kule Mlima Kenya ili kujitengenezea umati wa watu ambao utakuja kumsupport na kumpigia kura kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na wengi zaidi ya kuwafahamisha.